Min shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal aqibatu lil muttaqin. Rabbi ishrah li sadri wassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kwa hakika tunashukuru wenzetu ambao wamefanya juhudi ya kuandaa kikao kama hiki cha Qur'an na kusoma Qur'an kwa vijana hao, na wamesoma kwa njia iliyo nzuri vile ambavyo wamesema walimu na majudges hapa, na wakatoa changamoto ya kuwa ni mashindano ambayo yaigizwe au yafanyike kila mara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajrun kabir. Hii Qur'an inatupatia mwongozo ulio mzuri, na miongoni mwa mwongozo ambao Qur'an itakupatia ni kule kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu ambaye ameshasoma Qur'an na kahifadhi Qur'an inamsaidia katika mambo ya kufanya ibada, mambo ya kuswali sala tano, mambo inampatia irshad au mwongozo, kutoa zaka, kufanya mambo yote ya kheri inatokana na Qur'an, kwa sababu ndiyo desturi yetu na ndiyo mwongozo wetu katika hii dunia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishusha hii Qur'ani ili kupatia guidance. Na ndipo tunashukuru sana wenzetu ambao wako kule London wakifanya mashindano kama haya. Sio kwamba tu ni mashindano, bali iwe ni Qur'ani inawaongoza hawa watoto, kwa sababu leo tukiona jamii tumegura sana Qur'an, na ndipo tunawacha mambo mengi ambayo changamoto zinatukumba kama jamii au kama Waislamu, sio katika sehemu ya Kibra peke yake, lakini hata katika sehemu mbalimbali, kwa sababu watu wameigura hii Qur'an, wameiacha tu katika mashelf na inapata vumbi na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwetu wengine kwamba tuwe tuna waiga wenzetu pia tuweze kuorganize mambo ya kuleta tahfidh al-Qur'an, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao tunajua Qur'an ilishushwa ndani yetu na katika kumi la mwisho. Na miongoni kidogo pengine faida za mtu ambaye amehifadhi Qur'an ni kwamba mtu ambaye amehifadhi Qur'an kwa kweli hata mwenendo wake, akhlaki yake unaona ni tofauti na sisi wengine ambao pengine tumehifadhi tu kadhaa za kuswalisha na nini na mambo mengine. Lakini mtu ambaye amehifadhi Qur'an, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu katika kuswalisha watu ni yule ambaye amehifadhi Qur'an, na ikiwa watatoshana katika Qur'an, yule ambaye anajua sunna. Ikiwa wametoshana kwa hayo, yule ambaye amefanya hijra mwanzo. Kwa hivyo makana Qur'an ni makani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu na kesho katika akhera. Na naona ustadhi anaanza kuja, pengine nikimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye amehifadhi Qur'an siku ya kiyama ataambiwa, yuqalu li sahibi al-Qur'an ikra warattil kama kunta turattil fi dunya, inuka usome na vile ambavyo ulikuwa ukisoma katika dunia. Na kule akisoma mpaka mwisho akhir al-aya ambayo amefikia, hapo ndio tukua ni status yake au level yake. Kwa hivyo hii yote ni kuonyesha umuhimu wa Qur'an na makanatul Qur'an. Na nakumbuka katika mwaka wa 1996 nilipokuwa kule Sudan chuoni na nikaenda katika khalwa kujaribu kuhifadhi, nilikutana na mzee mmoja wa Nigeria. Yeye alikuwa ni profesa wa chemistry na alikuwa amesharetire kule Nigeria, alikuwa takriban mwaka 75 hivi, lakini alifunga kutoka Nigeria kuja Sudan, Sinar, kufanya tahfidh al-Quran. Alikuwa 75 years. Hiyo inaonyesha changamoto pia kwetu wazee wetu hapa. Tusiseme mimi tayari nimekuwa mzee siwezi kuhifadhi Qur'ani na ngoja tu mimi kufa. La, wewe kama umesha retire hauna lolote, jaribu pia kuhifadhi Qur'ani. Tusiwe tu tunaingia pale katika mahali pa dumna na kucheza cheza dumna. Manake tujaribu kutoka katika mahali ya dumna pia tuhifadhi Qur'ani, kwa sababu Mtu ambaye ni mzee na kijana mdogo, yule ambaye ni mzee katika kifikra zetu za kidunia za kimwanadamu, tunajua mzee ndiye anaweza kufa kuliko kijana. Kwa hivyo yule mzee pia ajitahidi aseme ingawaje hata nihifadhi hata mbili, pia akuwe na fakhari kwamba hata kama ni hifadhi juzu tinin zile, lakini matara kile ana ligo tactics milanta ala dumana, hiyo haitakuwa. Tufanye vitu ambazo zitatusaidia. Hatushambulii mtu, lakini tunakumbushana. Unajua wengi wetu tunafikiri pengine tunashambulia, la, lakini bali ni katika babu kukumbushana kwa mambo ya kheri. Wabihadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Aya, tutamwita ndugu yetu Ali Nur, Nur Ali, Nur Ali, njoo hapa. Utapatiana zawadi kwa wanafunzi wa Juz Amma. Juz Amma. Juz Amma namba moja, namba moja, namba moja. Tuanze 3 eh? Juz Amma namba tatu. Namba tatu, namba tatu, namba tatu. Wanaitwa nani? Hassan Yasin, Madrasatul Falah. Katika Juz Amma Hassan Yasin ametoka namba 3 katika Juz Amma. Takbir. Hassan Yasin, Madrasatul Falah, namba 3. Huyu namba 3, namba 3. Ha ha. Takbir. Tufanye haraka kwa sababu wakati wa swala inakaribia na kina mama pia wanataka kushuhudia, wanataka kuona kina nani ndo wazito wazito. Mambo imekwendaje? Sawa, namba mbili, namba mbili, namba mbili, namba mbili, sijui, wacha nizunguke Kibera, madrasa za Kibra, niende niende niende. Kuna madrasa iko pande ya Salama, madrasa pande ya Salama inaitwa Madrasatul Quran wal Akhlaq, Saleh Adam, namba 2 katika Juzamma, Saleh Adam. Oh, namba 3 amepata 0.81, namba 2 0.82 out of 100. Takbir. Aya, wacha nizunguke sasa Kibera sasa. Wacha nianze 42. Aya, niende Lomle, niende Fort Jesus, Olympic, kuje Makina, Kambi, Lindi. Kuna jirani ya Lindi. Jirani ya Lindi ni wapi? Ha? Huyu ni Ustadha Ruqayya Halkano. Number 1. Ustadha Ruqayya Halkano 96 out of 100. Ameshinda ma imam. Naam, huyu ni ustadha huyu inshallah. Huyu namba 1. Huyu ndo ustadha huyu. Aya, twende katika juzu mbili, juz Tabarak na juz Amma. Namba tatu, namba tatu. Mapacha wanatoka namba 3 wa Madrasatul Falah. Hai. Hussein Yasin amepata point 57 out of 100. Hawa ni mapacha Hassan Yasin na Hussein Yasin. Mmoja amesema nitahifadhi juzu mbili, mwingine amesema nitabaki hapa katika juzu amma mwakani insha Allah nitaruka sasa nitahifadhi juzu tatu. Huyu namba 3, namba 2. Wacha nizunguke. Twende Makina, wapi Makina, Kambi, Kambi, wapi wapi wapi. Makina tu karibu na kotini hapo. Juzu Amma na Tabarak. Al-Furqan, Madrasatul Furqan, Hussein Abu Bakr, Imamu wa Masjid Al-Maida huyo insha Allah. Hussein Abu Bakr namba 2 amepata point 70 out of 100.
70 out of 100. Juzu. Naam. Nimesahau mgeni ambaye anafaa kugawa zawadi, nimesahau, nafikiri Ali Nur tu. Ndugu yetu Muhammad, ndugu yetu nani? Chairman wa madrasa Abdul Hamid. Naam, zawadi ziletwe haraka kwa sababu time imefika ya kuadhiniwa na tuna kina mama. Inshallah. Tuharakishe kidogo. Nani huyu? Ni Hussein Abubakar. Juzu Tabaraka na Amma, juzu mbili yani. Position 2, 0.70 out of 100. Inshallah. Aya, nafikiri tunarudi line saba. Tunarudi huko, maustadha wako wengi. Wajuza Amma alikuwa ni ustadha. Wajuz Tabaraka pia ni ustadha. Fatuma Abduba. Fatuma Abduba. Position 1, namba moja huyu, namba moja katika Juz Tabarak number 1. Juz Tabarak number 1. Madrasa Riyadha kule Lainshaba kule. Kule kwa Ustadh Isa, kwa Ustadh nani? Huyo ustadh mwingine mdogo, jina imepotea, sijui anaitwa ustadh nani, na namuona yuko hapa lakini jina yake imepotea kwa kichwa. Ustadh Abdinur. Mashallah, huyu Ustadh Abdinur alikuwa mwanafunzi wa Ustadh Isa na amekuwa ustadh alhamdulillah. Mashallah. Endelea na hiyo kazi. Inshallah Ustadh Abdinur na wale maustadh wengine wa Lainshaba. Inshallah. Mashallah, tunaona kazi yenu. Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu na baraka na khairi inshallah. Aya, juzu ya tatu tunamuita ndugu yetu Muhammad Jafar. Muhammad Jafar aje atoe zawadi ya juzu nne. Juzu nne. Juzu nne kuna kazi hapa. Huyu number 1, huyu ni number 1, number 1. Said Abdul Hamid utaketi sasa. Wacha Muhammad Jafar aje. Umpe zawadi yake number 1. Ustadha huyo Fatuma Abduba kule kule line saba huko. Huko sauti ya Qur'ani inasikika. Na namuona Ustadh Isa ametoa meno ya mwisho. Ustadh Isa. Aya, tutamuita Muhammad Jafar aje atoe zawadi ya juzu nne. Juzu nne kuna kazi, kulikuwa na wazito, kulikuwa na Suleiman wawili na kulikuwa na ustadha mmoja na kuna Abdi Abdullah. Hapa kuna kazi. Wawili wamesema mimi sikubali bana, mimi sikubali. Suleiman Abbas amesema sikubali, namba moja itoke. Na nani? Na Abdi Abdullah wamesema tutabanana. Suleiman anasema hiyo haitaenda la Inshaba, na Abdi Abdullah anasema itaenda la Inshaba. Sasa wamebanana hapo. Alafu na kuna ustadha, yeye alikuwa katikati ya wavulana watano, wanne, yeye alikuwa watano. Yeye akasema hawa wawili wabaki, mimi nitachukua namba 3. Ilham Muhammad. Ilham Muhammad katika Madrasatul Quran wal Akhlaq amesema mimi hawa wawili muondoke, nimewachia maimamu wawili, Abdi Abdullah Na Suleiman Abbas, ng'ang'aneni huko juu namba ngapi? Moja, mubanane. Sasa mimi namba 3 hapa nitachukua. Namba 3 Ilham katika juzu 4. Ilham Muhammad. Hapa katika hii juzu 4 namba 2 hajawekwa kwa sababu hawa wawili moja wamepatana point sawa kule. Huyu Ilham amepata point 69 out of 100. 69 out of 100. Naam, tuharakishe inshallah. Zawadi ya namba 3. Alafu wazito wawili wakuja hapa, wazito wawili. Suleiman na Abdi Abdullah. Suleiman Madrasatul Falah, Abdi Abdullah Madrasatul Al-Riyadha. Hawa wamesema mimi sikubali bana, Makina iende hivi. Tuko hapa karibu, tuko msikiti ya Makina, Madrasatul Falah iko hapa, namba 1 iende? Hapana, sikubali. Abdi Abdullah namba 1, wote wawili. Abdi Abdullah anasema hapana, mimi pia mimi ni namba 1, natakikana kuna wale maustadha wawili wamechukua namba 2, namba 1. Kwa nini nisichukue? Sasa wameng'ang'ana, wamepata wote point 84 out of 100, wote wawili 84 out of 100. Namba 1 wote wawili. Pointi zao zote ni sawa, 84 84. Majaji wamesema hawa inabidi warudi kiwanjani, wangoje kidogo. Hawa wawili inatakikana wapewe mtihani tena. Hawa wawili wamesema wangoje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Yes.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
يا معشر الجن.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأل.
Peana mikrofoni sasa. Hiyo ingine jina lake
Mwingine anaitwa Abdi Abdullah.
Abdi Abdullah.
Abdi Abdullah.
Sasa alfasila tutafanya leo inshallah arusul Quran.
Haya.
Ustadhi wetu amesoma mwanzo wake, ustadhi mwingine atasoma mwisho wa sura inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hii sura ya alfasila asla. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hasbuk, hasbuk. Yani arusul Quran sasa inafanya wavulana wakuwe hivyo inshallah. Aanakumullah.
Sawa. Imejulikana sasa. Wanasema namba moja inaenda la Inshaba, namba mbili inabaki Madrasatul Falah. Mimi sijasema kitu, majaji na wamesema. Inshallah. Ustadh Hamza, inshallah tuadhinie inshallah. Tuadhinie, tutaswali na dakika 20 inshallah. Dhuhuri tutaswali na dakika 20 ili tumalize program inshallah. Ustadh Hamza atuadhinie alafu tumalize. Ustadh Hamza. Wazito wawili wamesoma Arus al-Qur'ani, bibi harusi wa Qur'an, ndio ikawa pambanuo ya namba moja na namba mbili insha Allah. Naam. Ustadh Ismail, njoo na utatumalizia na dua insha Allah. Na pia zawadi utumalizia. Ha? Juzu tano. Juzu tano. Au wanaitwa wazito wa wazito, walikuwa watatu tu. Walikuwa watatu lakini wanaitwa wazito wa wazito, walikuwa wamehifadhi juzu tano. Watatu ni Abdul Shakur Abdurrahman. Abdul Shakur Abdurrahman amepata point 83 out of 100. Abdul Shakur Abdurrahman. Naam, shukran. Wa pili ni Abbas Muhammad, Madrasatul Falah. Amemshinda Abdul Shakur na point 2. Abdul Shakur amepata 83, amepata 85. Point 2 tu peke yake. Abbas Muhammad, Madrasatul Falah. Abbas Muhammad. Kwa hii kundi kulikuwa na wazito watatu. Wazito watatu. Sijui mzito mmoja ni nani? Anajijua tu. Ni nani? Muhsin, eh? Muhsin Adam. Hasbuk Facebook. Muhsin aliambiwa Hasbuk, yeye akasema Facebook.
Mashallah. Madrasatul Quran wal Akhlaq. Hawa watatu ni wazito wa wazito. Naam, sasa Sheikh Ismail tumalizie na dua insha Allah. Oh, nimesahau. Kuna madrasa zimeshiriki, madrasa saba. Madrasa saba zimeshiriki. Madrasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Lakini kuna madrasa zimepata point nyingi. Tutaanza na madrasa ya saba, Firdaus wamepata point 67, Madrasatul Munawwar wamepata 93, Madrasatul Furqan 186, Madrasatu Ummul Qura wamepata point 203. Hawa ni madrasa zilizoshiriki. Lakini sasa namba 1, namba 2 na namba 3. Madrasa namba 3 ni madrasa Al-Quran wal Akhlaq wamepata point 299. 299. Madrasatul Quran wal Akhlaq wamepata point 299. Mwalimu wa madrasa Ustadh Isa, ndio uchukue, si wa Madrasatul Quran wal Akhlaq, aina Ustadh Abbas, Ustadh Abbas au Ustadh Mahmud, au Ustadh Abbas yuko Madrasatul Quran wal Akhlaq, Ustadh Abbas. Namba 3, Madrasatul Quran wal Akhlaq. Naam. Hii wamepata point 299. Namba mbili Madrasatul Falah wamesema nyinyi akhlaq mbaki huko 3. Sisi tutachukua namba 2. Point 307. 307 Madrasatul Falah. Mudir Muhammad Umar. Salam. Wacha nizunguke Kibra sasa. Nenda Katekera, Kisumu ndogo, Kambi Muru, Darajani, Makongeni, Makina, Lindi. Ni Kibra yote, ni jina za Kibra hizo. Undugu, kule chini inaitwaje huko? Shilanga. Wapi huko? Sijui ni wapi niulize. Kuna madrasa, kuna maustadha wawili wametoka namba 1. Sijui madrasa ni gani? Misiski? Nilaisha hapa kweli? Hebu acha niangalie. Madrasa Riadha. Wamepata point, wametushinda kidogo tu. Point 358. 358. Ustadh Isa. Ustadh Isa, alhamdulillah. Tulikuwa wanafunzi pamoja na Ustadh Isa kwa Sheikh Mahmud. Inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu inshallah. Hizi ni matunda zake inshallah. Sawa sawa. Ustadh Ismail utazungumza maneno mawili matatu alafu tumalizie na dua tukimaliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandugu Waislamu, nimekuwa na furaha nyingi kusimama mbele yenu kwa huu msikiti. Mimi sijulikani wala sitaki nijulikane ni nani. Nayo machache nataka kusema. Mimi ni mwalimu wa madrasatu ambaye inaitwa Madrasatul Falah. Nilianzia 1958 klasi ya 6 hapa Kibera Primary, Toka hapa nikaenda Egypt. Hawa wengine wote wamekwenda nyuma yangu. Hawa walimu kina Salama nani nani nani, kina Abdul Majid, kina wote. 79 nilirudi hapa nyumbani, na mimi nilikuwa na fikra singerudi hapa, ningekwenda kwengine ambayo kuna madonge nono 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 nono, lakini nimehurumia msingi wangu, nilianza hapi, tarudi kule mpaka nife kule. Marehemu ndugu yangu Ustadh Mahmud, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafanu, huo msikiti ameisimamia, kazi yake kubwa sadaqatul jaria yake, madrasa pia. Haya yote ni sadaqatul jaria. Hawa walimu wote ambao wanasomesha hapa, wanafundisha hapa ni sadaqatul jaria marehemu Sheikh Mahmud Suleiman Said Idris. Lakini kwa masikitiko makubwa, siwezi kusema mengi, imekuwa mchezo kwa wale walimu wengine wadogo wadogo ambao wana mdharau marehemu Sheikh Mahmudu, na hawa walimu ambao Sheikh Mahmud aliwasomesha, aliwafundisha, aliwapa ilmu mpaka sasa mahala hapo zinasimama na hiyo misikiti. Masikitiko makubwa, yule ambaye anakujua atakuthamini, na yule ambaye hakujui hatakuthamini. Almal fita wabithaminita, lakini almal fita wama bithaminita. Hawa akwanata inubi ita kumde, wallahi lazim khasara, khasara kabir, khasara kabir. Na fi muwasile kinna arja wara, kinna arja fi sikata rabbuna, kinna kafu rabbuna. Ustaz Ahmad alisema hapa Qurani ikisomwa wale wenye wako katika halka ya Qurani watulizane, watulie, wasikie Qurani. Lakini kwa masikitiko makubwa, subhanallah, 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 msikiti imekuwa soko. Qurani inasomwa, msikiti inakuwa soko, wazee na vijana na hawa watoto wanachukua kutoka kwa hawa vijana, wa vijana wanachukua kutoka kwa hawa wazee, kwa kuwa wanazungumza msikitini. Mongoni si misikiti yala dolle wele dolle mashulu min wazee nkano wazee askutu wele dolle ma bonus misikiti monarfu najaini misikiti jua tarabana naja asma Qur'an tarabuna, lakini khasara kabir. Kwa hivyo ndugu zangu, halka ya Qur'ani si halka ya mchezo jamani. Kama ingelikuwa hii si jamaa wale wa jamaa watatu, haingekuwa fujo namna hii vile tunaviona hapa. Wengine wasichana wanawake wanapanda juko na Qur'ani inasomwa mpaka inatangazwa hapa, shukeni chini, kujeni hapa. Sasa ikiwa hawa jamaa wako na sisi pamoja hapa, picha gani watachukua kutoka kwetu? Sura ya tumo mbishulu minina Anajikele mnasema hiyo kwa wanubi wa mwenzangu, damu yangu. Tujibadilishe, tujirejeshe kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sio Mungu wa Ramadhani ambao watu wengi wanaogopa. Hapo unaona msikiti inajaa. Baada ya Idi utaona safu mbili, safu tatu, labda ya nne hii ni ya hawa watoto wadogo wadogo hawa. Adhani inaadhiniwa, wako kule, wanajua kule ni wapi. Ni mbaya jamani. Hata wale wenzetu, siku moja moja aliniuliza, naona mwezi wa Ramadhani watu wanapitana na matasbihi na makanzu hapa nini nini nini, mbona wakati wa sasa siwaoni, wako wapi? Nawaambia wako humu humu hapa karibu tu. Sasa tajibisha nini? Ha? Tajibisha nini? Sina majibu. Majibu jawabu mafi. Tukungututegili furasi tena yale itokumazina. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وعافنا واهدنا إلى طريق المستقيم. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا يا ربنا شر ما قضيت وقنا يا ربنا شر ما قضيت وقنا يا ربنا شر ما قضيت. وصل اللهم على خير خلق نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.